Mtazamaji wa Mnyasa Media, ninaungana hapa na shabiki wa Simba kuzungumzia mchezo ambao umefanyika weekend hii, kwa maana ya siku ya jana tumeona Simba amefuzu kwenda hatua ya robo finali katika kombe la shirikisho, lakini vile vile tunaona Young Africans wameweza kupata ushindi ugenini, ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Hilal. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa, niambie.
Safi kabisa bwana, ubaya ubwela, hongereni kwa kufuzu kwenda robo finali.
Kwanza tunashukuru na watu tumeonyesha ubaya ubwela nje na ndani. Kwa hiyo jana tumewambia, yani ubaya ubwela uko Afrika, sio Tanzania peke yake. Kwa hiyo tumeonyesha ubaya ubwela, hatujashinda, tumepata pointi moja lakini tumequalify. Huo ndio ubaya ubwela unalisha. Sasa kuna watu wanajiuliza kwa nini hajashinda afu amequalify. Kwamba tuliyemfunga yule, ukienda kwenye head to head tumemfunga. Sawa? Kwa hiyo tumemfunga kule draw. Kwa hiyo sisi ndio wakubwa wake. Kwa hiyo ndio maana tumequalify. Kwanza waelewe hilo watu kwanza. Tumepata draw lakini tumequalify. Kwamba tulikuwa tunashindana naye tumemfunga. Kwa hiyo ile head to head tumembomoa. Alafu kwao draw ile pointi moja ile ndio tumequalify. Wazee wale tunapaa.
Kwa hiyo mmeshaingia robo finali, wana ubaya ubwela.
Tulivyoenda kule kwao tuliingia mguu mmoja. Sasa hivi mpaka jana saa 2:45 au 3 kamili tumeingia miguu yote robo finali. Kwa sasa hivi tuko robo finali tayari. Yaani hapo unavyoongea unaongea na mtu ambaye yuko robo finali. Sio mtu ambaye anasubiri ili aende robo. Mimi naenda chaingia robo ndio niko hapa sasa hizi.
Bwana, ni furaha iliyoje kwa wewe mwana Simba, naona unafurahi sana. Pengine jana, pengine usiku, pengine hukulala.
Kwanza nimechelewa kulala kwa sababu kuangalia mpira wale wa jamaa wale wa Vyura wale. Nilikuwa naangalia mpira wa Vyura jana, kwa maana sikulala. Na nilijua ile mpira utachezwa kisiasa. Na ni kweli mpira mchezo wa kisiasa. Jana nimeona Ibenge amevuta chake akaongeza usajili ili Yanga apite. Lakini bado Yanga hajapita.
Ah bwana.
Huku kuna Mwarabu anakuja na pointi 8 juu, yule Mwarabu atakapate sare tu. Ili kama alipata Simba sare ile na Mwarabu atafuta sare ili naye aqualify. Sasa moto uko hapa taifa.
Wewe jana ujiona gusa achia twende kwao, Aziz Ki Stefan akipiga mpira moja kwa moja inaingia nyavuni.
Juzi ulivyolia nilikwambia akitumia gusa achia Yanga kule, ujue Ibenge amevuta. Na ni kweli alivuta, ndio maana Yanga pia gusa achia. Bila kuvuta angecheza mpira ule. Mbona hapa kucheza gusa achia? Hakupigwa hapa Yanga. Gusa achia ilikuwa wapi? Jiulize hapa salipigwa na Ibenge, hiyo gusa achia hapa mbona hajaionyesha?
Lakini si wananchi wamerudisha kisasi jana.
Kile kisasi kile mtu Ibenge amevuta. Ibenge amevuta, ndio maana kile sio kisasi. Ila aliwaambia msinifunge nyingi, mtaniaibisha. Funga goli moja tu.
Bwana, sasa wiki hii ni wiki ya moto kweli kweli, kwa maana Young Africans wanatamani kupata alama zingine tatu Benjamin Mkapa, kufikisha alama 10 ili kuweza kufikia hatua ya robo finali. Lakini mnyama Simba dhidi ya Constantine, mechi ya kisasi, nani kukaa juu ya mwenzie kwenye kundi lenu? Nani unamwona anamaliza weekend ya wiki hii kwa uzuri kabisa hapa nchini Tanzania kati ya Simba ama Yanga?
Sisi hapa weekend itakuwa nzuri. Kama tulivyoingia mwaka mpya, tumeingia mwaka mpya kwa furaha. Kwanza timu yetu iko inaongoza ligi ya Tanzania. Pili tumeingia mwaka mpya, timu yetu inaongoza ligi ya shirikisho ilikuwa na pointi 9. Kwa hiyo tumeingia mwaka mpya kwa raha na furaha. Tumesherehekea sikukuu kwa raha na furaha. Na leo hii tuna furaha. Tumechukua nini? Tumeingia robo finali. Kwa hiyo furaha bado tunayo. Na Mwarabu akija hapa sasa sisi ubaya ubwela unaendelea vile vile, na kwa Mkapa atoki mtu.
Mkapa?
Hatoki mtu. Sisi hatumwachii mtu kwa Mkapa. Hatuna sisi hapa tunahitaji CV. Tulihitaji qualify kwa point 15, lakini tumekosa point 15. Tunatafuta point 3 za hapa, tuna point 13.
Bwana, tumzungumzie Che Malone Fondoh, ameonekana kutrend sana kuhusiana na issue nzima ya kujifunga. Mara kadhaa Che Malone Fondoh anarudisha mpira kwa golikipa, lakini mpira haumfikii mlengwa, na mwisho wa siku mshambuliaji ananufaika, wanapachika bao. Tumeona jana amefanya kosa lile lile ambalo alifanya dhidi ya CS Sfaxien. Sfaxien wakaweza kupata bao katika dimba la Benjamin Mkapa, na tumeona amefanya vile vile dhidi ya FC Bravo kule nchini Angola, akirudisha mpira nyuma, lakini mshambuliaji wa FC Bravo akanufaika na ile makosa aliyofanya Che Malone Fondoh, akaiadhibu Simba Sports Club. Kwa nini Che Malone Fondoh anajifunga?
Pale Simba sio yeye peke yake. Pale Simba hata Hamza ashakujifunga. Pale Simba hata nani yule Kijiri ashajifunga. Che Malone Fondoh ndo masema sababu ni mara ya 4 ndio maana unamuona. Ila tu hiyo kazi tuachie benchi la ufundi, wao wanaangalia mechi zote anazocheza, na kuna mechi moja kocha hapa alijaribu kumweka nje ili ajifunze pamoja na hayo anayofanya. Alimweka nje, kuna mechi hapa hakucheza. Sawa? Sasa amerudi na uwanjani, ile la jana ameliona na yeye kama kuna mkosa ameyafanya. Kwa hiyo tuachie benchi la ufundi, watamweka sawa, Kisaikolojia atatulia, atakaa sawa. Ni beki mzuri, ni makosa ya kibinadamu anayofanya, tusimlaumu sana. Bado mtoto mdogo yule bwana, tumwache acheze ball. Hii tumwache.
Wengine wanasema ni kama alivyofanya Enoch Inonga kujifunga funga, pengine Che Malone Fondoh pengine kuna wakala wake amemdokezea, kuna timu kubwa inamtaka labda anafanya vile, pengine Simba wagafilika mwache.
Hapana, Simba hawafanyi hivyo. Simba walimwacha Inonga, kuna sababu zilikuwepo moja moja na hiyo. Ila kuna sababu za kujivunja mwenyewe zipo, mwenyewe uliona. Kuna mechi ya Simba na Yanga alijivunja mwenyewe Inonga. Kwa hiyo kuna mechi watu wanamwangalia Inonga alifanya nini? Inonga akamtupa. Ila huyu dogo hana makuu, hana matatizo makubwa. Ni emergency zinatokea zile za kimpira, za kibinadamu. Alijua ningefanya hivi Hamza atasaidia kutoa au utafika, lakini bahati mbaya mpira umemfika kwa mfungaji akatutoa, tukapata goli ile la bahati mbaya. Ila ndio ujue Simba ilikuwa ile mechi bila mistake ile ilikuwa tumeshinda ile mechi jana.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba Che Malone Fondoh asingeweza kurudisha ule mpira nyuma na kuwapa FC Bravo advantage ya kupachika bao, pengine Simba mngeibuka na ushindi?
Ndio maana yake, sababu walikuwa hawana uwezo kupiga bao. Bao lile la bahati mbaya ndio bao wao wamekesha nalo. Ila sisi tumetafuta bao la nguvu yetu kwa uwezo wetu. Tumepiga bao zuri la Ateba.
Mwonaje pila alilopiga Kibu Dennis Prosper, mkandaji huyu bwana Lastamani Bongo Mani mwenyewe anajiita, ulionaje pila lake dhidi ya FC Bravo?
Tanzania hakuna mfano wa yule. Yule ni achana naye. Tanzania hakuna mfano kama yule mtoto. Kibu mwingine tena anazidi kuzaliwa kila siku anazaliwa. Sio Kibu mnamjua nyinyi. Kibu haogopi Waarabu, haogopi Wazungu, haogopi Waafrika. Kibu yuko tofauti na wachezaji wengine. Yaani Kibu anajituma kwa hali na mali. Anatumia nguvu zake zote, akili yake, kila kitu kuhakikisha Simba inafanya vizuri.
Bwana, tuangalie sasa mechi ya Club Young Africans dhidi ya Al Hilal, mchezo ambao ulipigwa kule nchini Mauritania. Japo Yanga ameibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kuna winga yule mtu wa Burundi yule bwana alimsumbua sana Kibwana Shomari, alimhangaisha sana yule bwana. Vipi? Tunasikia sikia Simba mnamtaka yule.
Ila mimi namsifia Kibwana amejitahidi.
Tunasikia Simba mnamtaka
Sawa, mimi namsifia Kibwana amejitahidi. Kwa sababu Kibwana angesema ashindane naye. Sawa, asingemweza. Ila alikuwa anatumia akili ya kucheza na mtu kama yule. Ndio hicho Kibwana kilichokuwa imemsaidia. Bila hivyo Kibwana alikuwa anapata tabu sana. Yule jamaa ile winga ni hatari, winga mzuri, anajua mpira, ana kasi. Sijui umenifikia vizuri. Kwa hiyo pale Kibwana bidi Yanga wenyewe wamshukuru kwamba alitumia akili nyingi kwa alijitahidi kwa yule dogo, alijitahidi sana sababu mpira nimeuona na dogo forward ile nimeiona na inavyocheza mpira.
Bwana Kibwana Shomari aliupiga mwingi.
Na sisi Simba tunamchukua tunamweka pale. Na maana hela tukizipata tunachukua mchezaji yule.
Bwana, watu wanamuona kama yule kama Luis Jose Miquissone.
Tunamhitaji na boss tayari ashaanza kuongea naye. Na mtu ambaye atakayemaliza mambo yote Kamara.
Bwana, pesa ipo?
Pesa sio tatizo. Simba basi sasa hivi hela kwa ubora huu wa timu na mambo matamu kama haya yanakuja. Kwani mambo sio mazuri? Mambo yatakuwa mazuri tu. Tunachukua kifaa na pale tarehe 15 dirisha linafungwa, tunakutajia tuliokuwa tumewasajili. Tumesajili mmoja tu Mpanzu, ndio tunamjua watu leo. Lakini bado wengine hatujawatangaza. Dirisha likifungwa tu nitawapa taarifa zote.
Bwana, unaona Yanga kwenda robo finali?
Labda Yanga kuna robo finali, kuna kazi kubwa wafanye. Kazi kubwa wafanye. Kwa sababu Yanga wale wanaocheza nao watafuta draw tu. Draw tu, hata kama Simba ilipata draw kule kwa Bravo na wale jamaa wa Arabu watafuta draw kama ile. Ndio shida yao kubwa. Kwa hiyo Yanga wahakikishe wale jamaa wanapokuja hapa, kwanza wanunuliki, wao wana hela. Waarabu wana hela wale, hawanunuliki. Pili, wamejipanga wao kuingia robo finali. Na ndio maana wana pointi 8. Kwa hiyo Yanga wajiangalie. Ile sio Al Hilal kwamba isha qualify, kwamba uweze ukaongea nao ukampa pesa Ibenge ili upite. Hapana. Wale Waarabu wana pesa, wamejipanga, wanahitaji ushindi. Na ndio maana pointi 8 wakitoa draw pointi 9 wanaingia robo finali wao.
Bwana, mechi ya Benjamin Mkapa kati ya Young Africans dhidi ya MC Alger, unaionaje kuwa mechi ya namna gani?
Mechi itakuwa ngumu. Mechi itakuwa ngumu sababu MC Alger atakaingia robo. Na ana kiasi mkononi cha kuingia robo. Yanga hajajipata kiasi chake ni kidogo cha kuingia robo. Lazima amshinde MC Alger ndio aingie robo. Sasa MC Alger atakashinde aingie robo. Hapo kuna kazi.
Kwa hiyo gusa achia twende kwao haitafanyika Benjamin Mkapa.
Huwezi kufanya gusa achia kitu tafuta ushindi, mmoja atafuta ushindi. Gusa achia nakuja mtu ambaye hauna nguvu naye. Gusa achia mtu ambaye hana nguvu na wewe. Ndio gusa achia inafanya kazi. Lakini mtu anataka ushindi, weka gusa achia hapo uone kama hujapigwa 4.
Bwana, umeona Stephane Aziz Ki amezaliwa upya?
Sio kuzaliwa upya yule. Ile mistake imetokea kapata goli ile basi, sio kuzaliwa. Mpira siku za mtu umelala umeamka tukamka vizuri. Yaani mguu wake wa jana uliamka tu vizuri basi. Lakini sio Aziz Ki ni yule yule na hajabadilika, yuko vile vile.
Bwana, umeona safu ya ushambuliaji ya Club Young Africans wanaonana akina Lydia Ucho katikati pale wanagusa, Aziz Ki Stefan anawazungusha watu. Uliona ile pila biliani iliyopigwa jana kule nchini Mauritania?
Sasa timu zimenunuliwa. Sasa tufikiri mtu atafanyaje kama timu imenunuliwa? Wanapanya kama sambusa wanabadilisha wanataka wewe kwa sababu umenunua. Lakini ule mpira wa Dar es Salaam walicheza mpira ule kununua.
Wenyewe nakwambia hapa wenyewe nakwambia MC Alger hapa atapasuka kama alivyopasuka CR Belouizdad.
Swali fungwa Dar es Salaam. Narudia tena. Narudia tena. Dar es Salaam swali cheza na timu ile ile ya Ibenge. Nani alishinda? Hiyo gusa achia imetoka juzi ndio imeanza kuzaliwa.
Vijana wamezaliwa upe bwana.
Ndio juzi wamezaliwa upya jana wale.
Mjerumani huyo Romavic kocha huyo.
Ndio maana nakwambia sasa hiyo gusa achia tuione hapo tarehe 19.
Bwana, shukrani sana.
Hapo asante.